Kwa Dynamos, mchezo wa kirafiki kwenye Simba Day, full house siku tatu kabla. Mimi nina furaha sana, lakini pia umeona mashabiki wa Yanga wengine wamekuja kutazama mechi, shughuli sio ya kwao, na kama huyu hapa amekuja. Brother yuko na Ahmed.
Yeah. Ahmed huyu ni ndugu yangu, ni swaiba yangu. Nimekuja kuangalia mpira leo, nimekuja kuangalia soka. Na kweli nimeona watani wetu wamejitahidi, ila yote kwa zote na mpa respect brother. Ushanielewa, respect ya vile ambaye nampa bro. Hamasa alioifanya sio hamasa ya kitoto. Uwanja watu 60,000 kujaza sio kazi ndogo. Tena hamasa bonge la hamasa, sisi tumeshindwa kusema kwa hata kama angepondo bure. Simba angesema bwana kiingilio bure. Alafu usingefanya hamasa watu wasingejaa hivi. Lakini hamasa ambayo ya blue ambayo alioifanya. Ushanielewa? Simba hajachukua ubingwa miaka miwili mfululizo. Ushanja. Hiyo respect kwa bro.
Ahmed. Tumeona wachezaji wapya wa Simba Sports, Willy Essomba Onana kutoka Kameruni. Ni miongoni mwa watu ambao wamewavutia sana watu. Unamzungumzaje kwako kama msemaji?
Ya, kwanza tukianza na tukio lenyewe lote kwa ujumla, kwa maana Simba Day, sisi kama management pamoja na bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba tunawashukuru na kuwapongeza mashabiki wa Simba kwa heshima ambayo wametupa. Tamasha hili linaandaliwa kwa ajili ya watu. Watu wanatakiwa waje. Kuja kwa watu ndiyo kufana kwa tamasha lenyewe. Tunawashukuru mashabiki wa Simba pamoja na yote, lakini wamekubali kuja kuiona timu yao. Tunawapongeza sana, sio kazi ndogo kuweza kununua tiketi. Unajua hata michango ya harusi kuna watu huwa wanatoa siku yenyewe ya harusi. Yaani kuna watu kama hawaamini hivi harusi yenyewe itakuwepo. Yaani ile siku ya harusi, bwana Michael ndo naoa leo ndo anakutumia 50,000 yake alafu fresh. Lakini watu wamenunua tiketi siku tatu kabla ya tukio. Hata huyu bwana amenunua tiketi siku tatu. Sasa utamuuliza alikuwa anawahi kitu gani na shughuli sio yake. Lakini ni mtu wa burudani. Na hili lilikuwa ni tamasha la kiburudani. Kwa hiyo yote kwa yote tunawashukuru na kuwapongeza mashabiki wa Simba. Huu ni mwanzo. Tunataka sasa katika shughuli zetu mbalimbali, hasa mpira wa miguu, kuwe na mwitukio chanya kama huu, watu waje wengi, isije kuwa ndo leo hii shughuli imeisha mpaka tena Simba Day nyingine. Tunataka kutengeneza tabia ya watu kuja uwanjani kwa wingi kwenye kila mechi. Nafahamu mechi ni nyingi, purukushani ni nyingi, lakini mimi nitumie nafasi hii kuwaalika wanasimba kwenye kila mechi waje waione Simba yao. Simba hii ya safari hii sio Simba ya kawaida, sio Simba ya kusuasua, ni Simba ya moto, ni Simba ya mafanikio. Na biidhnillah, kwa mamlaka yake Mwenyezi Mungu na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, huu ni mwaka wetu wana Simba. Nyota njema huonekana asubuhi na kila kitu chema kimeonekana safari hii. Huu ni mwaka wetu wana Simba wa kufurahi, na insha Allah tutafurahi. Hii leo tumeona kikosi chetu wachezaji wakiwa katika ubora wa hali ya juu sana, na hapo bado fitness nyingine haijakawa sawa sawa, bado hawajaelewana. Wengine ndo wameingia leo akiwa mlinda mlango Abel Hussein. Tunakoelekea huko baada